Na kufungulia mlango wa ndoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hapana, atakuwa mtu mkubwa akiolewa huyu. Nakataa.
Wewe nani unakataa?
Ni shangazi yake. Wewe mnanisumbua tu kila siku.
Wewe shangazi, una uhalali gani wa kumtesa huyu binti? Leo nataka nikuoji. Tulia, nataka nikuoji wewe shangazi. Nisikilize vizuri. Una uhalali gani wa kumtesa huyu binti?
Kwa sababu amenipa kiti. Kiti cha familia.
Kina nani? Wamekupa kiti.
Ndio.
Nani aliyekupa kiti?
Wote wana uwezo lakini mimi sina. Kwa nini wao wana uwezo?
Tulia kwanza. Uhalali ambao unamiliki huyu binti ni uhalali upi?
Nataka wewe ni mmiliki wangu.
Huyu binti ana nini cha kwako?
Ana kosa lolote huyu binti.
Ana nini cha kwako?
Ana nyota kali.
Ana nini cha kwako?
Siwezi kusema.
Huwezi kusema. Huwezi kusema.
Hapana, siwezi kusema.
Unaongea mbele yangu huwezi kusema.
Sisemi mimi wewe.
Mbele za Mungu aliye hai.
Ndio.
Ninakuapisha malaika, piga huyu. Utasema usemi? Utasema sema.
Nasema.
Haya sema. Haya sema. Sema sasa. Haya sema. Utaki kusema? Utaki kusema? Hutaki? Malaika, ongeza kipigo. Haya piga. Utasema usemi?
Nasema.
Haya sema. Ana nini cha kwako?
Ana kitu.
Ha?
Nataka tu nimuonee onee tu.
Ha?
Nataka kumuonea tu. Abaki sehemu moja.
Imeandikwa, lililowekwa gizani litawekwa nuruni. Ninakushinda kwa andiko hili. Ana nini cha kwako huyu binti?
Ana.
Ulimpa nini cha kwake?
Nilimchanja akiwa mdogo.
Ulimchanja akiwa mdogo?
Akiwa na miaka 5 nilimchanja.
Akiwa na miaka 5 ulimchanja.
Ndio.
Ulimchanja wapi?
Nilimlambisha na midawa huyu.
Ulimlambisha na dawa.
Ndio.
Ulimchanja kwenye mwili sehemu gani?
Kwenye kifua chake na tumboni asizae kabisa.
Kwenye kifua na tumboni asizae, asizae kabisa. Okay. Kwa hiyo huo ndio mlango wako.
Ndio.
Ndio uhalali unaopatia hapo.
Ndio.
Huyu aliishi kwa shangazi yake. Huyu shangazi yake aliishi naye? Ha? Alikuwa anakaa na shangazi yake, alikuwa anakaa naye. Baba, katika jina la Yesu ninafuta kuanzia sasa chale zote zilizochanjwa zilizosimama kama mlango na shangazi kupata uhalali wa kumtesa ubinti kila siku na kufunga malango yake ya ndoa na kufunga malango yake ya watoto akiwa ameolewa. Ninamnywesha damu ya Yesu kuharibu kila agano la kulamba dawa.
Ndio.
Kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Toka. Ya. Amen. Simama binti. Pole, umechoka sana. Pole. Ulikuwa unakaa Morogoro?
Ndio baba.
Kwa nani?
Kwa shangazi yangu.
Ulikaa muda gani?
Nikiwa mdogo sana.
Mdogo kama ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa nasoma nursery.
Nursery. Unakumbuka hicho kifanyaga shangazi? Alishakupeleka kwa mganga?
Nikamwambia mama ndio.
Ulimwambia mamako? Alikupeleka kwa mganga ikawaje?
Kuna dawa ilikuwa inanukanuka hivyo kwa amenilambisha.
Ukachanjwa na chale?
Ndio baba.
Wapi na wapi? Sehemu za siri. Ondoka. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, dada mmoja aje. Mama njoo. Soe. Njoo. Hebu angalia watu wana roho mbaya. Hebu mshike hapo. Ninaagiza kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kila chale sifutike kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nenda kakae mama. Pole. Hebu angalia watu walikuwa na roho mbaya. Unachukua mtoto wa mtu umpeleka kumchanja, unamchanja namna hiyo.
Ni hivi, ni roho ya kibinadamu hiyo, roho ya kinyama? Ha? Alafu wewe watoto wako ndio wanataka kaeni naye tu, dada mchukue tu mwanangu, nenda kakae naye, mimi singo mama. Kama ulikuwa uwezo kukaa na mtoto, kwa nini ulimtoa kwa babake? Babake anamtaka, unamng'ang'ania. Unajua mwanangu, nyinyi wa mama, hebu nenda ukakae mwanangu. Nataka nitoe dawa kidogo. Msindikize mama, msindikize mwanao.